Mgombea ubunge katika jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe amefariki dunia katika ajali ya helikopta ambayo alikuwa akitumia katika kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo kiko hospitalini.
Ni picha ikimwonyesha mwanasiasa mahiri kijana Deo Filikunjombe. Katika picha hii alikuwa akiwaaga wananchi wake wa Ludewa katika kampeni. Ni picha ambayo kama alikuwa akiwaambia kwa heri, hamtaniona tena. Ni mwanasiasa kijana aliyejipambanua katika siasa za kuwalinda na kuwatetea wananchi wake. Maendeleo aliyoleta ndani ya muda mchache katika jimbo la Ludewa hayana mithili. Kifo hakina huruma.
Kifo, kifo, nalikuwa na mpenzi wangu amebahatika kwenda ng'ambo, nalikuwa namsubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania. Tumefunga pingo za maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili akali tumboni. Kifo amemchukua mke wangu we. Mwanangu analia kila siku, baba mama yupo wapi?
Mgombea ubunge katika jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe amefariki dunia katika ajali ya helikopta tumia katika kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea. Kutokana na taarifa za kamanda wa operesheni na mafunzo maalum ya jeshi la polisi Paul Chagonja, ameliambia shirika la utangazaji nchini TBC kuwa jeshi la polisi pamoja na vikosi vya uokoaji vilianza kazi maalum ya kusaka helikopta hiyo baada ya kupata taarifa kuwa imepotea na baadaye kupata taarifa kuwa ilikuwa imeanguka katika mbuga ya Selous. Harakati za kusaka helikopta hiyo ziliendelea na hatimaye kupatikana abiria wote wakiwa wamepoteza maisha. Chagonja amesema kuwa kulikuwa na abiria wanne na uchunguzi umegundua abiria wawili kuwa ni Deo Filikunjombe na abiria mwingine ni rubani wa helikopta hiyo Kapteni William Slaa ambaye ni baba mzazi wa mwanasiasa kijana Jerry Slaa. Jeshi la polisi limesema kuwa mpaka hivi sasa halijafanikiwa kugundua watu wengine wawili ni akina nani ambao miili yao imekutwa katika ajali hiyo na uchunguzi zaidi unaendelea. Deo Filikunjombe ni mwanasiasa wa aina yake ambaye muda wake mchache ndani ya bunge alifanikiwa kushawishi vijana na Watanzania kuwa na matumaini makubwa, huku wengi wakiamini kuwa ni miongoni mwa wanasiasa ambao hazina kubwa kwenye siasa za Tanzania, huku aina yake ya siasa ikiwa tofauti kabisa na vijana wengi hasa ndani ya chama chake.
Kuna mtu mmoja alikuja kwangu siku moja, mzee wa busara tu, ndani ya mle mle bungeni. Anambia, Filikunjombe, tatizo lako wewe moja tu, unaongea sana. Nikasema umesemaje? Akasema unaongea sana. Yaani wewe saa hizi tungeshakupatia waziri. Hata mimi nikasema kwanza hii ndoto mimi ya kuwa waziri kwanza sina. Sina ndoto ya kuwa waziri. Na haya nimekushasema mara kadhaa tu. Sasa nikamwambia yule mzee, kigezo cha kuteua waziri lazima unyamaze kuongea. Inabidi upunguze kuongea, yani kusudi waziri inabidi upunguze kuongea. Nikasema kama kigezo ndio hicho basi mimi waziri wala msinipe. Kwa sababu mimi nawajua watu mle bungeni wamenyamaza, hawajaongea. Mimi sinipunguze, lakini najua kuna watu mle bungeni wamenyamaza, hawajaongea mwanzo mpaka mwisho wa bunge na hawajapata uwaziri. Kwa sincerely as a politician, mtu angesema mimi ni mbunge leo, nataka niwe waziri, niweke bayana, sitaki kuwa waziri. Na haya nimekwisha yasema mara kadhaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapokosoa serikali yetu tunafanya vile kwa sababu tunaipenda. Haiwezekani chama kingine cha upinzani kikosoe kwa upendo serikali yangu. Chama cha upinzani hakiwezi kuipenda serikali yangu. Mimi nikikosoa, nina mapenzi ya dhati na serikali yangu. Anayenyamaza ana matatizo.
Wananchi wa Ludewa hakika wako katika wakati mgumu. Deo Filikunjombe ndani ya muda mfupi alibadilisha maendeleo ya jimbo lake na kusimamia shughuli za maendeleo ikiwemo kujenga shule, zahanati kwa kiwango cha kisasa sawa na huduma walizozipata watu wa mjini. Deo Filikunjombe alizaliwa Machi 4 mwaka 1972 na alikuwa miongoni mwa wagombea wa bunge wa jimbo la Ludewa, huku kazi yake haikuwa ngumu sana safari hii kutokana na yeye mwenyewe binafsi Kuamini katika siasa za kufanya kazi za watu, hivyo kuomba watu kazi ingekuwa rahisi tu.
Mimi kuwasemea wananchi wangu Ludewa kusudi nipate uwaziri, sitanyamaza, nitaendelea kusema. Nikamwambia waziri mkuu, katiba anasema rais atateua baraza la mawaziri akishirikiana na makamu wa rais na waziri mkuu. Na mwambie Mheshimiwa Rais, Filikunjombe na Kangi wanasema wao watafurahi sana kuwa backbench. Tutawasaidia chama chetu, tutasaidia serikali yetu kwa nyuma huko huko. Kwenye timu kuna first 11. Hatuwezi timu nzima kwenda kucheza, haiwezekani. Ni lazima wengine tubaki nje, wengine wawe ndani wafanye. Watu tunapeleka ndani watende na watimize kwa niaba yetu. Wasipotenda sitawaondoa. Ndio wajibu wetu. Tutawaondoa, sio kutaka tuwe waziri. Ni best practice tu. Mimi siwezi kuona mambo hayatendeki, mambo hayaendi nikanyamaza. Huyo sio Filikunjombe.
Taarifa za kifo cha Deo Filikunjombe zimewashutia wengi, na katika mitandao ya kijamii kila mmoja akieleza hisia zake, akijaribu kueleza ni namna gani alimfahamu Deo Filikunjombe, bila wakati mwingine kuchanganya itikadi. Wengi wanamzungumzia kama ni miongoni mwa vijana waliofanya siasa wakiamini kuwasimamia wananchi bila kujali itikadi na msimamo wa wananchi hao. Kwa heri mwanasiasa kijana uliyechipukia na kupotea ghafla, wakati ambapo Watanzania wameweka matumaini kwako. Buriani Deo Filikunjombe.
Kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, tulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatufukuza. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kifo, kifo, nalikuwa na mpenzi wangu amebahatika